Karibu sana na nipo na Dayna Nyange. Kuna mawili matatu tufahamu, ameachilia wimbo wake hivi karibuni, wimbo mpya ambapo ameachia video pamoja na audio. Mengi yamezungumzwa, ikiwa la ujauzito, ikiwa yule ambaye ameonekana mshiriki mkuu kwenye ile video. Nahisi atayajibu hapa hapa kupitia exclusive na Millard Ayo. Mambo vipi?
Safi.
Wako fresh?
Yeah, niko poa.
Hii ni urembo au meno alipata shida ukaamua kufanya hivyo?
Ni urembo tu.
Urembo tu.
Yeah.
Sawa, umeachia ngoma yako mpya, video imeonekana Daxx.
Yes.
Ni kwenye video tu imeishia pale, maana kuna maneno huku mtaani bana, wewe na Daxx bana kama ndo kapo sasa hivi mnaonekana sehemu nyingi sana.
Sio mbaya, mimi na Daxx ni washikaji wa muda mrefu. Kwa hiyo kuonekana ni kitu cha kawaida na watu zoee tu, kwa sababu tutaonekana muda mrefu mara nyingi, kwa sababu ni watu ambao tuko karibu muda mrefu.
Okay. Kwa swala la mahusiano hamna.
Hakuna mahusiano. Tuna mahusiano. Mahusiano yapo.
Lakini sio ya kimapenzi.
Yeah, sio ya kimapenzi.
Mmeonekana sana na unasema si mahusiano ya kimapenzi. Hajawahi kukutaka hata siku moja. Yaani hajawahi kuonyesha zile dhamira za kukutaka ukamwambia mshikaji wangu sisi tunafanya kazi bwana, tufanye kazi.
No, Daxx ni rafiki yangu, ni rafiki yangu tu. Naweza kusema hivyo, ni rafiki yangu na hajawahi kunitaka kimahusiano. Ni watu ambao tumekuwa tu karibu, tumematch kama ma friends, ana mahusiano yake na mahusiano yangu, tunaheshimiana.
Okay.
Yep.
Wewe una mtu ambaye uko naye kwenye mapenzi?
Yeah. Yes, niko naye.
Okay, ni mtu aina gani? Ni mfanyabiashara, ni anafanya shughuli gani? Mtu maarufu?
Ni sitaki kusema yote ila ni mfanyabiashara.
Mfanyabiashara. Hapendi kutangazwa.
Sijawahi kumuuliza. Yeah. Sijawahi muuliza kama anapendwa kutangazwa.
Unajisikiaje ukimtaja hata jina?
Sijawahi na sidhani kama ni sahihi kumtaja. Sijawahi kumweka wazi mpenzi wangu hata mara moja.
Okay.
Hata mahusiano yangu ambayo yamepita sijawahi kuweka. Yaani niko kama na itikadi zangu tu kwenye mahusiano kwamba sipendi kuweka mahusiano yangu hadharani.
Alivyoona picha kwamba wewe unasemekana mjamzito, alikuambiaje? Yeye alipokeaje kwanza?
He know everything, so hajakuwa surprised na chochote.
Kwa ni kweli wewe ni mjamzito?
Sasa sijui. Mimi sijaweka kokote kwamba mimi nina ujauzito. Ujauzito jamani, jambo halifichiki. Miezi 9 tu watu watajua kila kitu. Hata kama nitaficha sasa hivi, lakini kuna wakati itafika itajulikana. So watu wajipe muda tu waone kwamba inakuwaje. Kama ni kweli basi sio mbaya, waandae vibaskeli na vibeseni, vipampas, maziwa, maana siku hizi nasikia maziwa bei. Kwa hiyo watu wajipange tu kwa ajili ya hicho kitu. Na kama haipo basi tusubiri itakapokuja.
Umeniambia ni yeye alikuwa anafahamu ukweli. Ukweli alikuwa anafahamu ni kwamba wewe si mjamzito.
Yaani anajua kila kitu kinachoendelea kunihusu. Yeah, kwa hiyo kama mimi mjamzito basi yeye ni mhusika. Kwa hiyo lazima anajua kila kitu.
Da, okay.
Yeah.
Sawa, na hapa tulikuwa tunamzungumzia Daxx na ulimlipa, umesema ni washikaji. Ulimlipa au ilikuwaje kwenye mpaka shiriki kwenye video au ushikaji wenu ndio ukafanya mkafanya vile?
Kiukweli sikumlipa Daxx, sitaki kusema uongo kwa sababu hata ningekuwa natakiwa kumlipa sidhani kama ningeweza kuafford kulipa pesa ambayo anaitaka yeye. Unajua Daxx ni mtu ambaye tayari ana brand kubwa, yuko kwenye brand, anafanya brand kubwa, anashafanya kazi nyingi na yuko kwenye mikataba yake ambayo mimi ningesema nataka kumlipa mimi kama Dayna labda ingenigharimu sana au ingenichukua muda, lakini kilichofanyika wakati mwingine ni mnaangalia tu leo friendship na mnaangalia katika jambo hili mnaweza mkasaidianaje na mimi naweza kumsaidiaje katika kazi zake zingine. So tuliongea tukafikia mwafaka, lakini sikuwa nimemlipa mimi kama
Mpenzi wako hajawahi kukuonea wivu ukiwa na Daxx muda mwingi?
yeah, anaona wivu sometimes inatokea kwa sababu wakati mwingine mara nyingi nakuwa niko na Daxx.
Anauliza na mind hii vipi bana, hii sipendi oh.
No, anaelewa lakini jealous inakuwepo kwa sababu unakuta labda mimi nishazoea saa nyingine hata nikiwa na drive nikiwa peke yangu kwenye gari naona niko uncomfortable. Oh, yuko wapi? Mimi na mishe zangu fulani ila mida fulani nitakuwa free. Mida hiyo nakupitia nampitia, kwa hiyo tunazunguka naye. Na ni leo tu nafikiri inawezekana nimemwacha sehemu, ningewezekana ningekuwa naye. Na sio kwamba yani iko hivyo.
Hajawahi kukupiga marufuku usitembee na Daxx?
No, hajawahi kwa sababu anajua. Anajua, yani anajua mimi ni mtu aina gani na ananiheshimu na najiheshimu na naheshimu pia watu wangu wa karibu, kwa sababu ukiwa na mwanaume ambaye anaweza kuwa anakuwekea mipaka kwamba usiwe na mtu fulani, usiwe na mtu fulani, ni tatizo, kwa sababu lazima achunguze, je, kuna tatizo au kuna siku alinihitaji kufanya kitu fulani, kuonana naye, kufanya kitu fulani nikashindikana kufanya kwa sababu ya huyo mtu. Kama kuna tatizo basi inawezekana mkaweka mipaka, lakini kama hakuna tatizo sidhani kama kuna haja ya kuvunja mahusiano ya watu ambao wamependana, wameshibana, wameelewana.
Okay. Hebu zungumzia ngoma yako mpya ambapo inapatikana na watu wakitaka kuja karibu, kuwa karibu na wewe wakupate wapi?
Wimbo wangu mpya unaitwa Sale Sale, ni wimbo ambao umefanyika chini ya producer Bea kwenye studio za Q Record. Ni wimbo ambao unazungumzia mapenzi na ni wimbo wangu umekuwa tofauti na nyimbo zangu zilizopita ambazo nimekuwa nikifanya na Mr. T Touch, watu wameona, lakini nimefanya kwa Bea. Na ni wimbo ambao uko slow. Lengo na madhumuni ulikuwa ni kwa ajili ya kusindikiza kipindi hiki cha Valentine. So kikubwa ninachotegemea ni support yao tu, waendelee kusupport. Wimbo wangu umeshatoka, naamini wanapokaa tu kwenye kila TV zao na radio zao pendwa watausikia, ila kwa wewe mwenyewe unaweza tu ukawa na smartphone yako ukaingia YouTube ukaandika Dayna Nyange Sale Sale, utakutana na hiyo video. Na endelea kusubscribe my YouTube channel, bila kusahau comment pale, niachie comment tu kama ni nzuri, unatakiwa kunirekebisha, kunisahihisha, mimi nitazipitia, zitanisaidia kunijenga kujua next time nifanye kitu gani. Just it.
Bana, mimi maana umemsikia vizuri Dayna Nyange. Hii ni moja tu ya interview, ziko nyingine nyingi zitakujia kupitia YouTube yako ya Millard Ayo. Fanya kusubscribe na kubonyeza ile kengele ili uweze kupata notification kila habari mpya za mastaa zinapokuja uweze kuzipata. Mimi hilo ndio jukumu langu kubwa, kuwacheki mastaa, kupuuliza mawili matatu ili uweze kupata taarifa zao. Mimi naitwa Vido, yani VIDO KKX na kwa Vidox. Salute sana.